Watu wenye ulemavu wasioona wamesema bado wanakabiliwa na changamoto nyingi zinazohitaji msaada kutoka kwa viongozi mbalimbali katika jamii ili waweze kupata huduma za msingi kama ilivyo kwa makundi mengine katika jamii. Wakizungumza katika kongamano la watu wasioona na wadau wao kutoka mikoa mbalimbali nchini, wamesema jamii hiyo inahitaji kupewa kipaumbele katika kutatua changamoto hizo ili kuwawezesha kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo yao na taifa kwa ujumla. Mwandishi wetu Nico Mwaibale anaripoti zaidi.
Ni kongamano la watu wenye ulemavu wasioona na wadau wao kutoka mikoa mbalimbali nchini hapa katika ukumbi wa Isike Mwanakiyungi mjini Tabora, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya watu wasioona duniani ambayo kitaifa inafanyika mkoani Tabora. Wakizungumza katika kongamano hilo, watu hawa wenye ulemavu wasioona wanasema kunahitajika mipango madhubuti ya kushughulikia changamoto za watu wasioona.
Serikali na wadau mbalimbali, ifikie wakati sasa wawe tayari kulimaliza tatizo hili la kutokuona.
Macho pia yawekwe yawe katika moja ya somo katika hili ni kipengele katika hili somo la afya.
Nilikuwa nazungumzia sehemu hiyo pia, madaktari nao watusaidie kwa hilo kwamba mambo ya utambuzi wa awali inakuwaje yanashindikana katika hospitali zetu.
Huko wote tunakotoka, afya ya macho, ukipanga vipaumbele vya afya, afya ya macho inakuwa ni moja ya kipaumbele.
Wengine wanatoa ushuhuda jinsi walivyopatwa na upofu.
Niliumwa surua. Surua ingeweza kupona, ila walitumia dawa za tiba asilia ambazo sio sahihi, na matokeo yake macho badala ya kupona yakapasuka yote. Kwa hiyo ni sawa, ninachokiongea hapa ni kweli, hata umbile la macho yangu ni tofauti na macho ya mtu mwingine. Mwingine amepofuka vizuri, yangu hayamo, amebaki nyama nyama zile za mwishoni. Sasa ni kweli jamii ya vijijini inatakiwa kuelimishwa.
Nini faida ya kongamano hilo? Baadhi ya watu wasioona wanatabainisha.
Kongamano kama hili kwa watu wasioona linatusaidia kutambuana na kujua haki zetu.
Katika kongamano hili ina maana kwamba litatusaidia kupata kuelewa mambo tofauti na mbalimbali ambayo yanayotukuta sisi walemavu ambayo hususan tusiona.
Mwenyekiti wa taifa wa chama cha wasioona Luis Benedicta na katibu tawala wa mkoa wa Tabora Kudra Mwenye Mvua wanaelezea maadhimisho hayo.
Kila mwaka huwa tunafanya maadhimisho haya kila mkoa kwa zamu. Mwaka huu imekuwa ni zamu ya Tabora. Kabla ya maadhimisho huwa tunatanguliwa na kongamano. Siku ya maadhimisho inatanguliwa na kongamano kama leo.
Kimsingi katika kongamano hili tumeandaa mada mahususi kwa ajili ya kuwawezesha wenzetu hawa wasioona kuweza kujengewa uwezo na ufahamu na kujua mipango na mikakati ya serikali katika kuwawezesha wao kuweza kujipatia kipato na kuweza kuishi kwa amani na salama.
Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.